Akamshikisha mabunda kadhaa, sister akajichenga. Mchizi akabaki anafurahi leo kapiga bwana. Tale akiwa kwenye gari anaelekea nyumbani, mara konda akamgusa begani. We dada, nauli. Akazama mfukoni akatoa hela, kisha akamtumia meseji ile shoga yake anaitwa Edisili, akawa anamwomba msaidie buku 5 tu. Edisili akawa anamwambia nishakwambia wachane na hiyo kazi yako, mimi nitakutafutia kazi nyingine ili uweze kupata hela. Tale anataka buku 5 kwa sasa kwanza. Huku upande wa pili kuna mshikaji anatoa stori, anasema mama Okechi aliwaomba sana. Mama anasema aisee, kwa hiyo alimchoma moto? Anasema eh, sisi ndio tukajikusanya pale tukapewa vitu vyetu alivyotuibia. Mama anasema kwa nini alikuwa anafanya mambo ya ajabu sana kiasi hicho wakati bado ni kijana? Muda kidogo anaingia Tale, anamsalimia mama yake kisha anapitiliza ndani. Stori za huyo mwizi aliyechoma moto zikawa zinaendelea pale. Mama akawa anasema kama hakutubu dhambi zake lazima aende kuzimu huyo. Tale akajitokeza akasema, mama tafadhali nyamaza, kama sio njaa basi huyo dogo asingeiba. Mama Okechi ana watoto sita, alafu mume wake hana kazi. Sasa unategemea mtoto wake angefanya nini? Sasa unategemea hao watoto wanapata mahitaji kutoka kwa nani? Kwa hiyo kama isingekuwa njaa huyo mtoto asingeweza kwenda kuiba. Mama akamfuata Tale ndani, akaanza kumuuliza, hivi kwa nini unapenda kunidharau hasa nikiwa naongea masuala ya Mungu? Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako. Mama, ukweli ni ukweli tu, sio kwamba nakudharau. Ni bora mtu kusema ukweli unaojua. Ni bora mtu usizae kama una uwezo wa kuhudumia watoto. Njaa ipo jamani. Akiwa pale anaingia mdogo wake Talela, anaitwa Kome, katoka kucheza. Tale akamuuliza kwa nini hujaenda shule? Kabla hata hajajibu, mama akasema nenda ukaoge, una sweti. Kome akageuka akajichenga. Tale akamuuliza umetoa hela yake ya ada kanisani tena kama ulivyotoa kipindi kile? Mama akasema muda mwingine sikuelewi, angalia yule mama mjane kwenye Biblia alijitolea mkate wake wa mwisho kwa Mungu na Mungu akamjibu maombi yake. Kwa hiyo na mimi nimefanya kama yeye tu. Lakini mama, wewe sio mjane, hatuna pesa humu ndani, na wewe unachukua pesa ndogo iliyomo humu ndani ya kulipia mtoto ada unakwenda kutoa kanisani. Mama akasema Mungu atajibu tu. Kome akarudi mule ndani, mama akamkumbatia akamwambia usijali mwanangu, ada yako italipwa tu. Tale akainuka akabeba mkoba wake akawa anaelekea mzigoni. Huwa anakwenda kupiga kazi kwenye hii night club hapa, na anapiga kama waiter. Changamoto zake ndo kama hizi, walevi wanamshikashika ovyo, alafu mshahara ni mdogo na anacheleweshewa kupewa na bosi wake. Bosi mchachu kishenzi yani. Tale anamdai mishahara miezi 6, hataki kumlipa. Baada ya pilika anarudi nyumbani kucheki masufuria meupe, hakuna msosi. Ikabidi amcheki shoga yake haraka sana. Ikabidi amcheki Edesili yule aliyemuomba 5,000. Nitajaribu kutumia nikitoka kazini. Kinyonge kabisa, Tale akalala. Kesho yake akaingia mzigoni tena akakutana na bosi. Bosi akauliza, kwa hiyo ndio unakuja kazini sasa hivi? Wewe ndio bosi au mimi ndio bosi? Emnenda huko ukaungane na wenzako ili ufute vinywaji haraka sana kabla sijachukia. Tale akamwambia, vipi kuhusu ile swala tuliloongea mara ya mwisho? Nina matumizi kibao, bili nahitaji kulipia, nyumbani hakuna chakula, mtoto anatakiwa alipiwe ada. Bosi akasema, kama wewe ungesikia matumizi yangu ungeniachia tu hizi hela. Wewe unajiona una matumizi, umeona mimi matumizi yangu yalivyo makubwa? Bosi akagoma kumpatia pesa, akamwambia hizo hela alizoshika zina kazi muhimu. Akanyanyua glasi akashusha bia kooni. Kwa hiyo yeye atulie, atalipwa tu muda ukifika. Baada ya kupiga kazi sana akamtimbia bosi tena pale kaunta. Wewe vipi tena? Nimefuata mshahara wangu wa mwezi uliopita. Hivi umekuja kupima dawa za mganga wako au unanijaribu? Bosi akaanza kuleta ugumu kama kawaida yake. Tale akaona usinitanie wewe. Akaanza kuongea kwa sauti kubwa, baa nzima inawaangalia wao. Akazikwapua hela mkononi pale, akazichukua, akachukua nazo mdai zingine akamtupia usoni, akaondoka zake. Yaani wewe usijaribu tena kurudi hapa. Ah bwana, kesho yake Edesile akaja kumtembelea Tale. Edesile anaelewa vizuri hali ya Tale, hivyo akamwambia aachane na ile kazi, yeye aje anapofanyia kazi yeye, aje klabu yani. Tale anasema mi siwezi kukatikia wanaume. Edesile akamwambia niangalie mimi hapa natengeneza pesa nyingi sana na hela 80,000 kwa usiku mmoja. Akamuuliza kwani wewe ndoto zako ni zipi? Anatamani sana wapate pesa wahamie nyumba nyingine nzuri, yeye na familia yake kiujumla, ampeleke mdogo wake Kome kwenye shule nzuri pia na amfungulie mama yake duka. Edesile akasema sasa huwezi kutimiza hizo ndoto kwa kazi yako hiyo unayofanya sasa hivi, unalipwa 10,000 kwa mwezi. Akamwambia sikia, mimi naenda Dubai siku za usoni, nataka nikuachie nafasi yangu upige pige kipindi mimi niko Dubai upate hata chochote, alafu nikirudi nitakutafutia klabu ambayo uwe unapiga upate hela. Kesho asubuhi Tale kalapozi na mama yake wanakula stori. Ghafla anakuja Joshua. Huyu ni chawa mwenye nyumba, huwa anakuja kukusanya hela za umeme. Sasa familia kina Tale pekee ndio ilikuwa haijalipa umeme. Mchizi akawa anaongea maneno machafu yanamkela sana Tale. Akatoka kwa hasira sana pale, akaenda ndani, kakikurupua kibubu chake, akaanza kukivunja ili alipie umeme. Kibubu nacho kawa kinamzingua akakitupa huko. Akachukua simu yake akamtumia meseji ya Edesile akamwambia tayari kashamaliza kufikiria, ampe tu siku ya kuanza. Tale bwana, hiyo siku akaenda kukutana nje ya klabu pale, huku Edesile kajibatiza jina, anaitwa Natasha.
Akiwa yuko pale, ikatoka nyama moja iko wa mnyama inaenda chooni kwanza. Tale akashangaa sana, nini hichi? Akamwambia Edesile, tafadhali sitaki kufanya lap dance. Hii lap dance ni aina ya mchezo ambao mwanamke anamkatikia mwanaume kwa ukaribu sana, mikunjo minini, yani ni hatari sana. Edesile anamwambia sawa, lakini utakuwa utengenezi pesa nyingi, japokuwa utakuwa unalipwa kila siku. Akamwambia ah, sawa, kwa hiyo naweza kuanza lini? Akamwambia subiri kwanza, inabidi ufanye mazoezi mchana, ujue style na ujue namna ya kumove. Kesho bwana, mazoezi yakaanza, inatakiwa ujue kucheza na hichi kibomba. Edesile akawa anampa ujuzi namna ya kudensi. Ah bwana, siku ya kwenda kuanza kazi kwa mara ya kwanza ikafika, ila anajiandaa toke, mara ghafla mama akaingia na mchungaji, akaingia na mchungaji mule chumbani. Mama akawa anamzuia Tale kutoka, akamwambia si tulielewana kwamba leo tuna maombi usiku mzima? Mmiliki wa klabu anaitwa Somto, anamwambia amemtafuta shoga yake mpaka sasa hivi hajafika. Anasema siwezi kuruhusu ujinga tena. Edesile anamtuliza tu bosi, anamwambia asijali, atafika tu muda sio mrefu. Huku kwa Tale, mama kakaa mlangoni kabisa ili Tale asiweze kutoka nje. Akapiga hesabu, mwisho akachomoka, akafika mpaka klabu, akajipiga ma makeup, akaingia mzigoni, akakaa kaunta kwanza, akapiga shoti moja, akapanda stejini sasa, akashika bomba lake, akaanza kwenda nalo sawa. Kuna lipedesheli moja likamwona, likatoa na miwani, likadata kinoma yani. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa episode 1. Endelea kufuatilia Afro Movie Recaps.